Yes, mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru, karibu tena katika Nyaku TV. Mimi naitwa Eddie kama ambavyo nimeweza kukutambulisha. Maisha yana safari ndefu sana kwa namna moja au nyingine. Inawezekana ukawa unafanya vitu vizuri na bila kujua kwamba unatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Niko na mdada. Last time tuliweza kuona baadhi ya mambo ambayo tuliweza kuzungumza katika muziki na tulimleta hapa msanii anaitwa Steward George. Humu ndani kama utakuwa mjanja, sura ambayo unaiona hapo kwenye kioo chako sio ya kwangu, ya huyu hapo dada. Utakuwa umeshaelewa ni kitu gani ambacho kilifanyika katika video moja inaitwa Usinibanie. Mimi naitwa Eddie, huyu dada anaitwa nani? Alafu tutakwenda kuzungumza naye mengi. Mambo?
Poa.
Unajulikana kwa jina la nani kwa faida ya mtazamaji?
Najulikana kwa jina la Zeylisher.
Zeylisher, ulianza kazi ya kuwa video queen lini hasa?
2017, na hii video ya Utanibania ndo video yangu ya kwanza.
Okay. Basi nimeanza kwa swali hili hapo bila kumtambulisha ili uweze kujua ni kitu gani tunakwenda kukizungumzia. Kwa majina yako sahihi kabisa, wanakufahamu kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Zaina Shabani
Zaina Shabani, una umri gani?
na miaka 21.
Du, mbona unaonekana kama vile kadada kama vile kana miaka 16, 17 mtazamaji eh? Okay, hebu niambie Zeylisher, ulijisikiaje kufanya hii shughuli ya video queen kwa sababu ni wadada wachache, na mtazamo wa kwenye familia yako ulichukuliaje baada ya wewe kufanya kuwa video queen kwenye ile ngoma ya Usinibanie? Ukiangalia maadili ya Kitanzania wengi ukishamwambia tu kwamba ni video queen, mwingine anaona kama vile kama mtu hujatulia fulani hivi. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma wewe ukaamua ku involve kufanya video queen kwenye ngoma ya Usinibanie?
Kwanza kabisa mamangu ndo nilimwambia ndo wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomwambia alipokea tu vizuri, kwa sababu ananiamini na anajua mwanangu kitu gani anachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo katika familia yangu haikuwa ngumu.
Naonekana mambo safi kidogo. Maana watoto wa mambo safi huwa akizungumza chochote tu kila kitu kinaenda sawa.
Hapana, kawaida tu. Yeah.
Nini hasa ambacho kilikufanya ukubali kuwa video queen katika nyimbo ile pale?
Kilichonifanya kwanza nikubali ni kwamba nilipenda tu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kuisikiliza hiyo ngoma ya Usinibanie ndo ukafanya ukaamua kuwa video queen kwenye hiyo nyimbo?
Hapana, yani kwanza hiyo nyimbo yenyewe yani nilisikia baada ya kuwa kule kule location.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni alinipigia simu usiku akaniomba nikawe video queen. Kwa hiyo yani nikamkubalia siku ile ile. Kwa hiyo asubuhi tumeenda location, kwa ile nyimbo nikaisikiliza kule kule location.
Mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia. Hebu niambie kama utajali, ni mtonyo kiasi gani ulipewa pale? Kama hautajali.
Ni siri yangu.
Ni siri yako.
Ndio.
Inawezekana kuna wadada ambao wanataka kufanya kazi kama ya kwako kwenye baadhi ya video mbalimbali. Ukiweza kuambia amount, inawezekana na yeye kesho ikawa ni sehemu yake ya ajira, kwa sababu unajua maisha mazuri yanaendelea kupendeza kutokana na mtonyo ambao umeupata kwenye Usinibanie. Inafika M3 hivi 4.
Hapana, haifiki
Kwa hiyo inachezea kwenye ngapi hapo?
kwenye laki laki huko.
Kwenye laki laki huko.
Yeah.
Basi isiwe mbaya sana. Unawaambiaje watazamaji ambao kwa namna moja au nyingine labda ni mdada na yeye anatamani afanye kitu kama ulichokifanya kwenye ngoma kali ya Usinibanie, na yeye afanyaje ili aweze kuwa na confidence, aweze kufanya kitu kikali kama ulivyoweza kufanya kwenye Usinibanie?
Kwanza cha kwanza kabisa nachoambia wadada wenzangu au wasichana wenzangu ni kwamba ujiamini na ujue nini unachokifanya. Na cha pili ni kujiheshimu tu.
Okay.
Yeah, kwa sababu si unajua watu wengi yani wanaona kama video queen ni labda malaya nini. Kwa hiyo yani ukishajiamini na ukijiheshimu na kujua kwamba nini unakifanya, hivyo vyote hautaka uvione.
Ujasiri uliutoa wapi wa kuweza kufanya makeke kama yale? Kwa sababu kuna sehemu moja inanifurahisha pale mmelala fulani hivi, kama jamaa anakuambia nitakupeleka kwa sheki akakupiga makodi. Hebu niambie ujasiri ule kama ule uliutoa wapi?
Kwanza kabisa mimi ni presenter.
Okay.
Kwa hiyo yani hichi kitu ni kipo moyoni.
Kuna mtu inawezekana akawa anataka kujua ni presenter wa radio gani?
Bompam Online Radio.
Thank you very much kwa kuweza kulitambua hilo. Hebu niambie kwa kuhitimisha, ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa una enjoy wakati mnafanya shooting pale kwenye ngoma ya Usinibanie?
Kwanza kabisa kitu ambacho nilikuwa nakienjoy, kama nilivyosema mara kwanza, nilikuwa ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo yani wakawa wanani, yani ile wanani, yani sijui nisemaje, yani ile Zai fanya hivi, unaweza hivyo, wananisifia wewe ni mzuri.
Yeah.
Yaani ndo mara yako ya kwanza alafu umefanya vizuri hivi. Kwa hiyo yani ikawa ni najisikia sana amani, yani kilinifurahisha sana kile kitu.
Na unatarajia ikatokea labda Diamond Platnumz au Mkali Kiba akikuhitaji ukafanye video queen, uko tayari kwa hilo?
Niko tayari.
Bana, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama NYAKU TV. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Labda nikupe fursa ya kutoa shout out kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia studio za NYAKU TV.
Wa kwanza kabisa ni rafiki zangu Brenda, Jamali Striker, mamangu kipenzi, Yuzo na wengine wengi.
Da, kuna jamaa mmoja anahisi kama utakuwa umemsahau kidogo, huwa mpo naye Bennett sana, au ndo huyo Yuzo?
Yeah, ndo hizo.
Okay, basi mimi nikushukuru tena na tena na tena kwa kuendelea kuichagua NYAKU TV kilicho bora zaidi, na wewe ambao unaendelea kutusikiliza kupitia BOBPAM, yani Bopam Online Radio. Thank you for watching this. Until next time, my name is Eddie.